Ni saa 3:17 za usiku ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Pole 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 tu ndugu zangu wa Sange, poleni sana, poleni sana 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 ndugu zangu wa Sange kwa hali iliyowakuta. Kiukweli M23 sio watu wazuri. M23 inashangaza na zaidi kwa wale wakongomani ambao wako manipulé kwa kujiunga na FC M23. Natoa pole sana. Au wakongomani sio wa kuacha, ni wakongomani wa kuua. Mkisikia yeyote yule ambaye ameshirikiana tu na FC M23, huyo sio wa kuacha kweli, huyo ni mtu mbaya. Na ndio maana wataalamu waliwahi kusema kuwa unaweza kuwa na risasi 10 ndani ya bunduki yako, risasi moja ni ya kuua adui, risasi moja ile ni ya kuua adui, lakini zile 9 ni za kuua yule ambaye anasaliti, yani msaliti. Yule msaliti yule ndo anachungiwa zile risasi 9, kwa sababu yeye ndo mtu mbaya zaidi. Na wale wote ambao wamesaliti nchi na kujiunga na FC M23, sidhani kama hizi risasi 9 zitawaacha kabisa wazima. Yeyote yule ambaye unajua ni msaliti, amesaliti nchi, amejiunga na FC M23 Wanyarwanda, ndugu yangu, huyo mtu sio wa kuacha, ni lazima kumuua. Angalia gisi vijana wamepata pesa, wamepewa pesa na kufanya itilafu mbaya ya kuangamiza watu wengi. Uende uripue grenade mbele za watu, uache tu naweka grenade tu hapo na watu wengi wakufe kwa sababu ya wewe kupata pesa. Ba jeune garçon ya Sange tulibambiaka tena zamani, angalia gisi batu walikufaka mbele FC M23 iliingia hivi tena mnakuwa manipulé na kuanza kupewa tena franga kuwa naangamiza watu juu ionekane wazalendo na FARDC wanaonekana kuwa wenyewe ndo wanafanya hizo act. S'il vous plaît, yeyote yule ambaye atabahatika au umebahatika kumuona mtu huyo au unahakikisha kabisa kuwa ni mtu fulani anaweza kuwa amefanya jambo hilo, msimwache mzima. Huyo sio mtu wa kuacha mzima, anaweza kuangamiza watu wote katika kijiji, na inatakiwa kufuatilia kwa kina. Wazalendo, FARDC ambao mko hapo, fuatilieni jambo hili kwa kina zaidi, kwa undani. Kiukweli nasikitisha sana mimi. Ijapokuwa hali yangu ni hivyo hivyo, lakini nimejihisi kuongea kwa sababu sikujisikia vizuri. Picha walizonitumia watu kutoka Sange zimenipatia uoga ndani yake, kwa sababu haifurahishi, haionyeshi sura nzuri zaidi. Wakongomani, ni nani aliyewaroga mpaka mwe mnajiunga na FC M23? Ujiunge na Mnyarwanda atakusaidia nini? Mnyarwanda hana roho ya utu ndani yake. Mnyarwanda anajua mauaji. Umeshaona Mnyarwanda gani ni mchezaji wa mpira? Ni Mnyarwanda gani ambaye anajua teknolojia? Ni Mnyarwanda gani ambaye amesoma? Ni Mnyarwanda gani? Hawa wasomaji kikubwa wanaenda tu ni direct kwa maformasio ya vita ya kuua watu, sio watu wa kuishi nao hawa. Angalia gisi wametuia watu wengi sana katika kijiji cha Sange. Ndugu yangu ambaye ni Mkongomani uliyefanya jambo hilo kwa kuongwa pesa kwa sababu ya wewe kufanyisha maisha ya kuangamiza maisha ya watu kiasi hicho, kiukweli risasi 9 zisikuache katika maisha yako, na natumaini utashikwa na utaadhibiwa na utakufa wewe ni mzima. Poleni sana ndugu zangu wa Sange, natumaini ni vijana hao hao wa Sange waliopewa pesa na wakafanya jambo hilo kwa kuangamiza watu, na sidhani kama watakomea hapo, kwa sababu wako hapo hapo na wataendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo nawaombeni sana, kama mlivyofanya Uvira, wazalendo, FARDC, fanyeni na Sange. Anzeni moja moja ili tuangalie ni nani ambaye amehusika na jambo hilo. Fungeni mipaka yote, fungeni ngambo zote, hakuna wa kutoka, ni lazima atajulikana mtu huyo, kwa sababu poleni sana, hatuna mengi ya kuongea, lakini tunatoa pole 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 kwa mauaji ya kimbari iliyofanyika hapo. Ni kama vile mtu ambaye Poleni sana, acha tuseme tu pole kwa sababu tuna mengi ya kuongea na tutazidi kuongea, lakini poleni sana. Tunahitaji wazalendo pamoja na jeshi la taifa la Congo FARDC waingilie hili swala katikati kiundani, ili kama itawezekana kujaribu kumchukua huyo mtu na ashikwe na adhibiwe na uwawe moja kwa moja, kwa sababu huyo sio mtu, huyo tayari amekuwa ni Mnyarwanda, kwa sababu mkongomani halisi hawezi akafanya jambo kama la hilo. Asanteni sana.